An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi kutokamana na Abu Huraira anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, hivi nisiwaonesheni juu ya kile ambacho Allah hufuta kwa ajili ya hicho kitu madhambi mengi sana, wayarfa'u bihi ad-darajat, na kwa ajili ya kufanya kitu hicho Allah hunyanyua wenye kufanya hivyo daraja zao. Qalu, wakasema maswahaba, bala, kwa nini ya Rasulullah, mtume Allah tuambie. Qala, mtume akasema, isbaghul wudhu'i ala almakarihi, ni kukamilisha na kutimiza udhu, kaosha kila kiungo vizuri inavyotakiwa, ala almakarihi, juu ya machukizo. Ani pamoja na kuwa wakati huo unapotawadha hivyo kuna mambo fulani fulani ambayo ukitawadha hivyo unasikia kukarihika, yani kuna uzito fulani kwa kufanya kwako hivyo, lakini hivyo hivyo ukafanya. Na hiyo makarihi inatokamana na nini? Mambo kadhaa. Ima ni kwa sababu ya kuwa labda kuna baridi, kwa ukitawadha na maji hayo unasikia baridi, na hayo maji ni baridi pia. Ama labda wakati huo unapotawadha hivyo we ni mgonjwa, ingawa si ugonjwa ambao unakuzuia kutawadha, ukatawadha, lakini kwa sababu ugonjwa unasikia dhiki kiasi fulani. Sasa yote hiyo inaingia katika makari. Ama hata ni wakati wa kuwa umetoka usingizini, kwa hivyo bado una usingizi na umeacha usingizi na ukaja ukaanza kushika maji, kwa hivyo unasikia nini? Dhiki. Sababu maji ni katika vitu vinavyoondoa usingizi. Sasa unapochukua maji ukaanza kutawadha, ule usingizi unaondoka, na ambapo ulikuwa unalala unasikia raha ya ule usingizi. Sasa unapata haupendi hivyo. Jambo lingine Mtume akasema, wa kathratul khutwa ila almasajid, na hatua kuwa nyingi pale unapokuwa unatembea ukielekea msikitini. Sasa hiyo pia ni sababu ya Allah kusamehea mwenye kutembea kwa mwendo mrefu akienda msikitini, na pia anamuinua daraja mtu huyo. Wantidharu as-salati ba'da as-salah, na pia miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu asamehewe madhambi pia kunyanyua daraja yake ni kungoja sala baada ya swala nyingine. Yaani mfano umeswali swala ya magharibi ukaketi ukingoja swala isha mpaka ikafika ukaswali. Sasa kile kipindi cha kuketi ukingoja swala ifike ndio swali, manake unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Mtume akasema fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Yaani huko ni kujipinda na kujitahidi, huko ni kujitahidi zaidi. Ribat asili yake ni mtu kwenda vitani, vita vya jihad, na kisha awe analinda jeshi ama analinda mipaka, ili ndio wale maadui wasivamie Waislamu. Sasa hiyo ni ribat. Sasa lakini hapa ina maana kuwa mtu huyu bila shaka, kama vile mtu akiwa katika kazi hiyo ya jihad huwa amejipinda, na bila shaka ni anakuwa ni mwenye kujinyima starehe kwa ajili ya kujua kuwa anachokifanya jambo la kheri na malipo yake ni makubwa. Basi ndio hivyo pia huyu mwenye kufanya hivyo kwa kutawadha na kungoja swala mpaka swala nyingine ifike, atakuwa bila shaka amejipinda na kujifanya bidii kwa jambo ambalo anatarajia Allah mlipe.